Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Zari the Boss Lady, mama wa tano, Mali ya Mondi, Mama Tiffah, tajiri kama tajiri, akiwa na watoto wake au familia nzima. Zari bana, tunafahamu sio mara ya kwanza, sio mara moja. Huwa ni mtu ambaye weekend huwa anazitumia kwenda mapumzikoni, anaweza kaenda mbuga za wanyama, akaenda sehemu yoyote ambayo ataweza ku refresh mind, vitu kama vile. Ni mtu ambaye ratiba yake iko vizuri sana. Unajua wengine kwenda hata kutembea mbuga za wanyama ni dharura kwanza. Mimi sijawahi kwanza kwenda, labda kama unapita tu eneo ambapo kwamba hapo ni hifadhi ya mbuga za wanyama, lakini sio kwenda kwa ajili ya kutalii, ku refresh mind, ku spend almost one day au vitu kama vile. Lakini wote wanasema wengine kwamba kama huna nafasi ya pesa, kuna vitu vingine utakuwa unavisikia tu kwenye maredio, utavisikia kwa watu, utavisikia kwenye ma TV, lakini kuvifanya wewe inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya uchumi wako. Au uchumi unakuwa unakuzuia kufanya vitu kama hivyo. Unatamani lakini pesa inakuwa ni kikwazo. Zari the Boss Lady ameweza kupost picha kama 10 hivi, akiwa na yeye, watoto wake na familia, watu wengine tena, si marafiki si ndugu, wakiwa wameenda mbuga za wanyama, kwenye game reserve moja hivi inaitwa Limpopo. Limpopo kwa South Africa, inaitwa Zebula Private Game Reserve Limpopo, ndio walipokuwa wameenda kule na watoto hao. Picha kama 10 hivi, unaona picha wakina Tiffah, Nillan, watu wengine wengi wengi sana, wengi sana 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 sana. Wapo mazingira yanaitwa Zebula Private Game Reserve Limpopo. Nakuja kuandika ujumbe hapa hivi unaosema kwamba psycho small mind at a peace. Akasema kwamba psycho small mind a peace. Akasema mind at a peace, kwamba utakiwa wewe sometimes uwe na psycho ndogo. Unajua mara nyingi huwa ni mtu ambaye anashauriki vitu kama hivyo, kwamba katika maisha yako usiwe na psycho kubwa ya watu, usiwe na watu wengi ambao sometimes hawana hata mchango wote wa maisha, hawana msaada wote. Unaweza kuwa na marafiki 30, 40, lakini ikifika point umepata shida hata shilingi 50,000, 30, 10,000, ukianza kupiga simu unasema, ah, mwanangu niko vibaya, ah, mwanangu, ah, sema mwanangu umechelewa mwanangu, unajua zile. Sasa itakuwa sometimes uwe na watu wachache ambao wanakuwa na faida kwako. Unaweza kuwa na watu hata 10, lakini wale wote kwamba nikikosa kwa mtu fulani, nikikosa kwa Ayubu, nikienda kwa mtu fulani lazima nitakosa, nitapata. Nikienda kwa mtu fulani, unakuwa na cycle alafu inakuwa na nguvu. Kwa hiyo Zari anakuambia, cycle small mind at a peace. Baada ya kusema hivyo na kuwa ameposti picha hizo safi kabisa, akaja kuandika ujumbe na watu wakasema kwamba ye boss kama boss una enjoy, nyie ndo maana, wewe ndo maana halisi ya boss, weekend unaitumia kama ipasavyo. Wasema kwamba family over everything, nakupenda sana. Wanasema kwamba you only live once baby, acha tu enjoy maisha. Wanasema kwamba it's you for me, go queen, I love you so much. Anasema first to comment, kwa kwanza comment anataka upewe hela na Zari the Boss Lady dadangu, eh. Wanasema kwamba Mama T anasema kwamba wewe ni mzuri. Anasema kwamba happy family. Anasema kwamba blessing forever to you mama celebrity Zari the Boss Lady. Zari akaja kucomment na kuweka alama ya kumpigia makofi na kushukuru. Anasema kwamba sister in law Zari the Boss Lady, we love you so much. Wanaitwa Nevo Platnumz. Wanasema kwamba wow, nice pictures. Huyu anasema kwamba mali ya Diamond Platnumz tunakuona. Wanasema kwamba Boss Lady herself kwenye ubora wako. Wanasema kwamba your beauty has a wow factor that elevate and complement your natural look and the beautifulness. Hongera kwa urembo, Boss Lady. Wanasema kwamba Boss Lady kama Boss Lady tunakupenda sana, mashallah. Tabarak, sema tabaraka. Sijui ni nini hicho Kiarabu, wengine hatujui. Mwingine anasema kwamba tunakupenda Zari, tajiri kama tajiri. Anasema kwamba hivi Mama T, navyokupenda, asunipe hata kibarua huko kwako, mimi hata usinilipe tu ila niwe kwako. Jamani, sasa akikupa kibarua alafu ndo inakuwaje sasa? Wewe ufikirii ukae tu kwa Zari, ufikirie hata kuanzisha familia yako, ufikirie tu na wewe atakuwa na ya kwako maisha yako, ukawa mtu mkubwa kama Zari the Boss Lady. It's possible, inawezekana yote. Lakini sema tu watu ndio tunapenda tu kujishtukia na kujishusha, lakini mimi naamini kabisa unaweza, you can be somebody. You can be somebody. Endapo tu ukiamua kupambana na kufanyia kazi malengo yako, ndoto zako, naamini kabisa unaweza kuwa mtu yule ambaye unataka kuwa.
Kwa sababu kila kitu kinawezekana. Huyu anasema kwamba very true, keep your cycle small. Anasema kwamba hi boss, hi boss lady, greeting from Dubai, best kid. Wanasema kwamba loving you always. Anasema one and the only boss lady in Africa. Wanasema kwamba love you Mama T, tunakupenda sana, wewe ni kiboko yao. Wanasema kwamba wow, beautiful family. Anasema kwamba bongo lini bosi, tumekumiss tena, tunataka uje. Anasema anakubali. Anasema kwamba I want to marry you Zari, I love you so much. Huyo mke wa mtu jamani. Unataka kumuoa Zari the Boss Lady wakati unajua daktari yuko pale katulia kabisa. Inabidi tulie, punguzeni mihaho. Wanasema kwamba big thing for big, kwamba big things for big people. Hongera mama. Anasema looking smart Mama T like under 18. Yes. Mama T, peace always indeed to avoid the pressure. Wanasema kwamba hey Tiffah, I love you. Wanasema kwamba beautiful with money. Wanasema hongera kwa kununua ndege shemeji, ndio maana tunakupenda mashemeji zako wa Wasafi. Wanasema kwamba you are amazing boss for life. Jamani, hajanunua ndege. Hiyo ndege ni ya hiyo private reserve game park. Hizo ni hizo sehemu ambao hizo za watalii, hizo sehemu ambao kuna hiyo reserve, hizo ni unafika unapanda unapelekwa sehemu unayotaka kwenda, sio kwamba kanunua za jamani. Hey, unataka kumpa utajiri. Wasema kwamba Zarina Zarina wewe ni wa moto. Anasema God does she have 24 hours a day like me. God. Anauliza okay, anauliza kwamba Mungu, kwani Zari na yeye ana masaa 24 kama mimi? Mbona yeye hivi na kwa nini akafanikiwa? Pambana hivyo hivyo ulicho nacho kidogo, kuwa nafikiria. Wanakwambia watu wanasema kwamba sisi tunalala pale tunapohisi usingizi na tunakula pale tunapohisi njaa. Kuna mwenzako kabla hajala anakuwa anatafakari, akiwa anakula anatafakari nifanye nini, anataka kabla hajalala anatafakari kwanza, yani kwenye kutafakari kule mpaka anakuja usingizi unampitia. Kwa hiyo kile unachokifanya jaribu kuwa unafikiria mara mbili mbili, nifanye nini kuweza kuimprove, nifanye nini kuweza kuboresha, nifanye nini kuweza kufanya kile hiki. Utafikia malengo yako na utafanikiwa. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe wa umri mrefu, pia muombe akufanikishe mchongo yako na kile unachokifanya akifanikiwe. Kikubwa ni kumwomba Mungu, toa sadaka inapowezekana, toa sadaka, vitu kama vile, saidia watu. Naamini Mwenyezi Mungu hakuna mtu ambaye anawezekana anatenda mema afu akaacha kumsaidia. Nasema kwamba Nillan amelefuka jamani, anamfikia dadake Princess Nillan. Du, mambo ni mazuri. Princess Tiffah. Huyu anasema kwamba beautiful family pick, that last pick for me, Mr. Mind his own business, the confidence in him. Huyu anasema kwamba Simba Sport tunawapenda sana. Anasema anatembea kama Mondi babake. Mtoto yuko vizuri. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Zari the Boss Lady. Baada ya kuwa ameposti picha hiyo, picha kama 10 akiwa huko kwenye game reserve. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sisi tutapita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.